Kuna ule usemi maarufu sana ambao wanasema yeyote ambaye yuko duniani basi ni dhahiri kwamba kila unapoishi unajifunza, na asiyetaka kujifunza basi huyo si mwanadamu, kwa sababu maisha yanatufunza kila uchao. Davido katoa funzo kubwa sana kwa wasanii wa Bongo Flava hususan hapa Tanzania. Basically kwa wale ambao wana recording label zao na wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanatumia lugha hiyo katika kusaidia ama kama wanasema kama kusaidia wasanii wadogo. Sasa Superstar Davido yeye amempongeza mtayarishaji wa muziki na mmiliki wa recording label ya Mavin Records ambaye ni Don Jazzy kwa kumsaini mwanamuziki chipukizi ambaye anaitwa jina maarufu lililotokea katika mitandao ya kijamii Bayanni katika lebo yake. Davido alitoa pongezi hizo kupitia ukurasa wake wa Twitter ambao ni muda mfupi tu baada ya Don Jazzy kumtangaza Bayanni kwamba ni moja ya wasanii ambao wamejiunga na recording label ya Mavin. Bayanni ambaye pia alijipatia umaarufu sana kutoka katika mitandao ya kijamii kama nilivyokujulisha, hasa kupitia katika video ambayo alijirekodi akiimba wimbo wa Davido unaoitwa Jowo. Alidhaniwa kuwa angesainishwa na recording label ya mwanamuziki Davido ambayo inaitwa Davido Music Worldwide, ambao wengi wanaijua kama DMW. Lakini dhana hiyo imeonekana kuwa tofauti sana, na Bayanni aliwahi kuonekana pia na Davido, kitu ambacho wengi walihisi labda anaweza kawa anasainiwa na Davido. Lakini cha ajabu amesainiwa na Don Jazzy kupitia recording label yake ya Mavin. Sasa Davido kupitia Twitter yake aliandika kwamba ninafurahia sana na nina furaha kubwa sana. Mungu akubariki Don Baba. Naye Don Jazzy akamjibu kabisa kwamba amina, asante mkuu, asante mkuu na kwako na kaka vile vile, Mungu akubariki vikubwa zaidi. Kubwa la msingi kulijua ni kwamba Don Jazzy anapendelea zaidi kusainisha wanamuziki ambao wana umri mdogo sana, na wote ni wale ambao huwa wamepitia kwenye mikono yake na hufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kuna wanamuziki wengi sana ambao unaweza ukawachukulia mifano watu kama kina Ayra Starr, lakini unaweza ukamzungumzia Tiwa Savage, lakini unaweza ukamzungumzia pia na wasanii wengi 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 kibao ambao wamepita katika mikono ya Davido. Kuna Dija ambaye pia anaendelea kufanya vizuri kwa Nigeria, lakini ni sehemu kubwa kabisa ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamepita katika mikono yake na kufanikiwa kwa viwango vikubwa zaidi. Una nini ambalo unajifunza ndugu mpenzi mtazamaji kupitia haya? Nami ni Diamond Platnumz, Harmonize, lakini pia Kings Music ambao pia na wao ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameshika wasanii wengi, wanaweza kujifunza kitu. Hii ni Hatua TV with you everywhere. So subscribe na kutana on notification popote pale ulipo, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote ulipo.